Tunafahamu kuwa ametuambia Mtume wetu alayhi salatu wassalam, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, NE'EMA mbili watu wengi wameghafilika nazo, yani hawazioni kama ni neema, hazina thamani kwenye maisha yao, wanaziona kama hakuna vitu vinachezewa kama hivyo. Neema ya kwanza Mtume akasema as-siha, ni neema ya afya. Yani mtu akiwa na afya ni muda wa kufanya mazoezi na kukimbia na kunyanyua vyuma. Mtu akiwa na afya ni muda wa kwenda minadani na kufanya shughuli zake na kuimarisha maisha yake. Mtu akiwa na afya ni muda wa kutengeneza na kuangalia anajiweka nafasi gani kwenye jamii. Lakini muda mtu akiwa na afya ni mara chache kwamba akaitumia afya yake kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Akiumwa sasa ile afya ikaanza kupungua, mimi inshallah nikipona safari hii nitalazimu darasa, si mchezo. Mimi inshallah nikipona msikitini sikatiki. Mimi inshallah nikipona bwana, maana anaziandaa zile kheri zote sasa ambazo wakati ana afya ilikuwa hawezi kuzifanya, ile afya imepotea, ndio sasa anaanza kukumbuka, mimi unajua darasani nilikuwa sikai, nilikuwa sisali kwa jamaa, nilikuwa sipendi kusaidia watu, nilikuwa sikai karibu na watu, nilikuwa sifanyi hivi. Inshallah nikipona mimi nitakuwa hivi. Kumbe ndio huponi tena wewe, ndio unaondoka hivyo. Sasa neema hii ya afya watu wengi wameghafilika nayo. Wanaitumia afya yao, sehemu kubwa ya afya katika kutengeneza maisha, lakini sehemu kubwa ya afya haitumiki kutengeneza akhira. Na neema ya pili ambayo watu wameghafilika nayo sana, alfaragha, wasaa, wakati. Wakati mtu ana nafasi ndio wakati wa kwenda kuangalia mpira, wakati mtu ana nafasi ndio wakati wa kukaa kwenye vijiwe, anasema nipoteze time kidogo nipate kupumzika. Wakati huu wakati wake una thamani sana. Wakati kama huu wa ujana, ukiacha kusoma katika nafasi hii ya ujana, wategemea wewe ukishakuwa na majukumu ya mke na watoto unasoma vipi? Waulizeni watu wazima wanavyokumbuka ile fursa. Wanakumbuka kwamba mimi wakati ule nilikuwa na nafasi nzuri ya kusoma. Lakini sasa hivi akitaka kuingia darasani mtoto anaumwa, akitaka kukaa darasani dakika 15 mke apiga simu hali yake mbaya, akifanya hivi mama akafanya hivi, akifanya hivi, majukumu ya kimaisha yanakuwa makubwa sana, wakati tena haumtoshi. Sasa nyinyi mna fursa nzuri shabab, mkaitumia fursa hii ya wakati vizuri. Na katika watu ambao angalia, Mtume alayhi salatu wassalam amewaeleza katika hadithi ambayo watu saba watafunikwa na kivuli cha Allah siku ya Kiyama, siku ambayo yauma la dhilla illa dhilluh, siku ambayo hapata kuwa na kivuli isipokuwa kivuli cha Allah tabaraka wa taala. Katika jamii hii ambayo ina watu wa rika tofauti tofauti, akamtaja kijana katika wale watu saba, akasema washabu nashaa fi ibadatillah, na kijana ambaye makuzi yake ule ujana wake atautumia katika ibada ya Allah tabaraka wa taala. Yani wewe usitaraji kwamba utakuja kuwa katika lile kundi wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid kabla wewe hujawa na nasha nzuri katika ibada. Hiyo usitaraji kabisa, kwa sababu kukaa msikitini jambo gumu sana. Na ukiwaona watu wanakuja kukaa msikitini kwa katika hatua za mwishoni, jua huyu kaishapoteza chaneli zote mtaani, sasa hajui anaelekea wapi. Hebu ngoja mimi nikakae msikitini, labda nitakuwa muadhini au nitakuwa kiongozi wa msikiti au nitafanya hivi. Sijui kama mnanielewa vizuri. Lakini vijana wengi utawaona wanaotumia ujana wao barabarani. Wasichana wamjue yeye ni nani, katika watu wanaojua kuvaa ni yeye, wanaojua kuongea ni yeye, wanaojua kutembea vizuri ni yeye. Au haiko hivyo? Anasa zote ziko na kijana, au sio? Na hata leo akionekana mzee na yeye anataka kujilazimisha kwenye anasa, watu wasema haja, mbona muda wako umepita? Kwa hiyo vijana, tumieni nafasi yenu ya ujana vizuri. Ni fursa muhimu sana kuitumia fursa kama hii, hasa katika miji kama hii, miji ambayo jamii yake iko mbali na ilmu. Ninyi mkalazimiana na ilmu na mkaisaidia jamii hii kuitoa katika dhulumatul jahl washirki na kuingiza katika nuru la ilm wa tauhid. Ni kipindi muhimu sana cha kusoma, ni kipindi kimuhimu sana cha kulazim katika majumba haya Allah, kwani Mtume alayhi salatu wassalam anasema Wamajtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitab Allah wa yatadarasuna bainahum illa nazalat alayhim as-sakina. Hawakusanyiki watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah tabaraka wa taala, wakawa watu hawa wanafundishana kitabu cha Allah tabaraka wa taala, wanaelekezana mafundisho ya dini yao, wanafundishana taratibu na sheria za dini yao na sunna za mtume wao sallallahu alaihi wasallam, ila Allah atawateremshia utulivu. Sasa tujitahidini kutumia fursa hii vizuri ili tuweze kukutana na Mola wetu akiwa na furaha na sisi, na sisi tukiwa na furaha na yeye. Na hili haliwezekani ila ni sisi kupambana katika uhai huu tuliokuwa nao, tukazitumia afya zetu vizuri na tukautumia wakati wetu vizuri, tuweze kuacha akiba njema ambayo itaendelea kutuletea malipo mbele ya Allah tabaraka wa taala pale tutakapokuwa tumeingia katika makaburi yetu.